Akizungumza wakati wa kuwasilisha kwa ushirikiano huo katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani, Nairobi, afisa mkuu wa SportPesa Ronald Karauri alisema kuwa fani mbalimbali za michezo miongoni mwao raga, soka na riadha zimeletea nchi hii sifa sufufu, huku wanamichezo wakiandikisha matokeo ya kuridhisha katika nyanja za kimataifa. Aliongeza kuwa sekta ya utalii ya michezo humu nchini ina uwezo mkubwa wa kukuza uchumi wa nchi hii.
So it's a continuous process. That means we'll be having 4 games per year, 2 games in Kenya and 2 games in the UK. So whatever we're doing today is just the beginning of a very long partnership, I believe, with the partners we have today. And the long-term result is that Kenya will reach very high levels in terms not only of football, but also of being marketed as a tourist destination.
Mkurugenzi wa mauzo wa shirika la ndege la Kenya Airways Chris Dais alisema kuwa shirika hilo linajivunia kuwa mshirika wa mkakati huo unaoangazia kukuza soka na kuinua talanta miongoni mwa chipukizi.
Opportunity, not only as Kenya as a country, but Africa as a continent. This is historical for SportPesa and for the football organizations of Kenya to be able to fly on Kenya Airways and to be able to go and play an English Premier League team. And we feel that when the game is communicated and seen across the whole world, that positions the country for more tourists to come into Kenya and for a lot of Kenya Airways millions of passengers.
Afisa mkuu wa bodi ya utalii humu nchini Betty Adero Radier alisisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya mashirika ya kibinafsi na ya umma yenye lengo la kukuza talanta za humu nchini na kufikia kiwango cha kimataifa.
Is right into our strategy in terms of just expanding the number of visitors that we have coming into the country through sports tourism.
SportPesa ilitia saini mkataba wa miaka 3 na kilabu cha Hull City, na miongoni mwa faida za ushirikiano huo itashuhudiwa timu ya humu nchini inayojumuisha wachezaji wanaoshiriki ligi kuu nchini almaarufu SportPesa All Stars ikisafiri hadi nchini Uingereza kuchuana na kilabu hicho cha Hull City tarehe 27 mwezi huu ugani KC Uingereza. Kwingineko, timu za taifa za wanaume na wanawake za mchezo wa rollball zilifuzu kwa awamu ya timu 16 bora kwenye michuano ya kuwania ubingwa wa kombe la dunia linaloendelea jijini Dhaka, Bangladesh, baada ya kushinda michuano yao mitatu ya ufunguzi. Timu ya kinadada iliboresha nafasi yao ya kuhifadhi taji hiyo ya dunia baada ya kuishinda Uingereza mabao 7-0. Makala hayo ya nne ya kombe la dunia yanatarajiwa kukamilika tarehe 24 mwezi huu jijini Dhaka. Frederick Muki, Darubini Michezo.